Mtazamaji wa Jai Online TV, bado tupo katika kipindi maalum, tunazungumza na wataalamu wa lugha ya alama, lakini pia lugha ya alama mguso. Tupo naye ndugu Maimuna hapa, lakini pia ndugu Suleiman. Tunakufahamisha wewe mtazamaji kuhusiana na viziwi wasioona, kujua haki zao, lakini pia na wao ni watu kama watu wengine, wanahitajika kusoma kama walivyo wengine, lakini pia kuna haki za msingi ambazo binafsi sisi kama wengine tunazipata na wao wanahitajika kuzipata. Labda nirudi kwako Suleiman, kama taasisi, labda mikakati yenu madhubuti kuhakikisha basi mnaitoa elimu, elimu inawafikia, lakini pia mnakwenda mbali zaidi. Bila shaka mna mikakati ambayo mnahitaji kwanza kama taasisi iweze kutambulika zaidi, lakini pia iweze kufanya vizuri zaidi, lakini pia iweze kuwachukua hawa, kuwafunza hususan wao wanafunzi ama watoto, lakini pia wazazi wao kwa ujumla.
Asante sana ndugu mwandishi. Mikakati katika jumuiya yetu tunayo tayari, na mikakati ina lengo hilo hilo linalosema kwamba lengo kuweza kulitoa ili jambo katika udogo uliopo kulipeleka liwe jambo kubwa, kwa maana ya kwamba ikiwa hakuna uelewa wote basi uelewa upatikane, hakuna huduma zote zinazopatikana kwa hawa watu basi huduma zipatikane. Naweza kusema kwamba miongoni mwa mikakati yetu ambayo kwamba tumejipangia mpaka sasa hivi, kwanza mikakati mikubwa ni kuandaa miradi tayari. Tuandae miradi tayari, tuandike miradi ambayo kwamba itakuja kufanywa ili hawa watu wenye ulemavu wa uziwi na uoni, kwa maana viziwi wasiona, tukiwaingiza katika zile sehemu ambazo kama tumeandaa miradi, mfano miradi kwa ajili ya kufanya semina fulani tayari. Kwa hivyo kuwaingiza mule, sasa watu tofauti watakuwa wanaona, ikiwemo serikali yetu tayari, serikali yetu ya Zanzibar, lakini pia Jamhuri ya Muungano itakuwa inaona. Kwa waliokuwa hawajui watajua, kumbe kuna watu fulani tayari. Kwa hivyo nao watagutuka, wale wenye mamlaka husika, kwa mfano idara ya watu wenye ulemavu, Baraza la Taifa la Watu wenye Ulemavu tayari, hivi vyama na taasisi watajua, kumbe kuna wenzetu wenye ulemavu wa uoni nao wapo chini, maana yake wamefichwa tayari. Kwa hivyo kupitia ile miradi hii, yani kupitia miradi nasema ni mkakati mmoja ambao kwamba utawawezesha watu wenye ulemavu wa uziwi na uoni kuonekana tayari na kuweza kuendelezwa tayari. Lakini mikakati mingine, tuna mkakati kwamba tuweze kuzishauri taasisi za serikali tayari, vyombo vya habari tayari, katika upatikanaji wa huduma kwa watu wenye ulemavu wa uziwi, wenye ulemavu wa uoni na hawa viziwi wasioona tayari. Kwa mfano mtu mwenye ulemavu wa uziwi tayari ana ulemavu wa uziwi tayari. Sasa tunapokuwa tunafanya tunapokuwa tunafanya utoaji wa mafunzo au tunapofanya semina hizi tayari, pia tutakuwa tunatoa mafunzo kwa wale watu wenye ulemavu wa uziwi, ili jamani, kuambia kwamba jamani, kuna 1 2 3, mtu aweze, ili aweze kufikia sehemu fulani. Kwa mfano tunataka wale watu wenye ulemavu wa uziwi aje, mfano aje aepukane na lile jambo tayari. Sasa tunampatia elimu kupitia zile semina tayari, yeye atakuwa ni balozi kwa mwenzake tayari, kwa sababu hawa watu wenye ulemavu wa uziwi mara nyingi wanakuwa na uoni hafifu. Kwa hiyo unakuta ndo hawa hawa wanapata ile athari ya ulemavu wa uoni, mwisho anakuwa ni kiziwi asiyeona tayari. Lakini naweza kusema kwamba mkakati mwingine ni kuisambaza lugha ya alama mguso tayari, kuisambaza lugha ya alama mguso katika maeneo ya mijini na vijijini. Kwa mfano tukienda vijijini tayari, tukienda vijijini ambapo kwamba tutaenda kukusanya jamii na kuwafundisha au kuwapa mafunzo kuhusiana na lugha ya alama mguso. Sasa mzazi kama mzazi akikuta kuna mafunzo ya lugha ya alama mguso na haya mafunzo yanamuhisi huyu, yanamhusu huyu na huyu. Sasa ikiwa mzazi fulani anaye huyo mtoto atajua, aha, kumbe mimi mwanangu anatakiwa afanye jambo 1 2 3. Sasa mzazi kama atakuwa na aware tayari, atakuwa na willing tayari ya kufanya ile jambo, ataenda kumtoa mwanae na atakuja naye juu tayari. Kwa hivyo hapa itakuwa tayari tunafanya ile mipango yetu, mikakati ya kuweza kuibua watu wenye ulemavu wa uziwi na uoni, kwa maana viziwi wasiona.
Kuna wadau mbalimbali, kuna mashirika mbalimbali, labda milango iko wazi katika taasisi yenu, mnawakaribisha kuja kushirikiana nanyi?
Kabisa kabisa, milango ipo wazi.
Katika jumuiya yetu tayari, lakini pia katika kituo chetu cha kutoa huduma hizi, labda tuseme hapa Zanzibar kuna wataalamu kama sisi au waliotuzidi sisi, lakini ilikuwa hawajui kwamba wenye jumuiya ya lugha alama mguso wameanzisha kituo au wamefungua kituo kinachotoa huduma za karibu kwa hawa watu wenye ulemavu wa uziwi na uoni pamoja na wazazi wao. Basi hawa wataalamu tunawakaribisha, wanaweza wakaja wakashirikiana na sisi, ima wa kujiunga tukawa katika kitu kimoja, au kupitia kipindi hichi tunachokifanya hapa wanaweza wakaona kwamba kuna moja mbili tatu labda kinahitaji marekebisho tayari, kwa sababu na sisi ni chipukizi, ni wataalamu, lakini inawezekana wao wametuzidi tayari. Kwa hiyo tunawakaribisha waje kuzungumza na sisi, labda tuseme kupatia ushauri au nini tufanye, wanaweza wakaja, tunawakaribisha. Lakini vile vile ikiwa kuna mzazi anatusikia sasa hivi, anatuangalia, alikuwa anapambana, anahangaika kutafuta hii huduma, basi tunamwambia, tunamkaribisha aje tayari, na tutamfunza, na mwanae kama anaye anataka kumtoa na aje, tutamfundisha pia. Mwisho atakuwa mtoto atapata ile haki yake ya mawasiliano, na yeye tutaendelea kushirikiana naye katika harakati mbalimbali ili kuendeleza hili gurudumu. Kwa hivyo tunawakaribisha wadau inshallah.
Moja kati ya sheria zenu, naweza kusema hivyo, ama taratibu, ni kuhakikisha basi kama ni mwanamke anahudumiwa na mwanamke na kama ni mwanamume anahudumiwa na mwanamume. Labda katika kituo chenu na taasisi yenu kwa ujumla, hili mmelizingatiaje?
Yani wapo wanaume wa kutosha na wanawake wa kutosha, na ikitokea huduma hiyo pia inafanyika ipaswavyo. Yani sio kwamba labda mpaka tukatafute mkalimani, wakalimani wa kiume wapo na wa kike wapo.
Changamoto kwa ujumla ambazo kama taasisi mnapitia?
Changamoto ambazo tunapitia mpaka sasa hivi, kwanza jamii kutokuelewa hiyo lugha ya alama mguso. Pia tunahitaji wanafunzi waje wasome lugha ya alama mguso, pia na wale wenye ulemavu wenyewe wa uoni pamoja na usikivu waje. Kama kuna wazazi ambao wamewaficha ndani, basi tunawaomba muwatoe, muwalete watoto wenu katika jumuiya yetu, waje wasome, wajishirikishe na wao pia waweze kupata haki zao za msingi.
Watu waje wasome, lakini kuna yule ambaye yuko nyumbani sasa hivi anatuangalia, anasema labda mimi nataka niende kule nikajifunze lugha ya alama mguso, lakini naona kuna ugumu fulani ambao nitapitia nao kiasi kwamba kuna wakati fulani nitaweza kuachana na hiki kitu. Labda kuna urahisi gani na ugumu gani wa kujifunza lugha ya alama mguso?
Urahisi upo, unakuja kusoma kwa muda, sio kwamba labda unakuja asubuhi mpaka jioni. Zipo time zetu ambazo tumejiwekea, mtu anakuja muda fulani mpaka muda fulani. Alafu pia kuna muda wa mazoezi, na mtu pia anaweza kwenda nyumbani akafanya shughuli zake kabisa.
Utaratibu mimi nataka, lakini anajiuliza utaratibu wa kufika na hadi kuwa mwanafunzi ukoje?
Utaratibu kwanza unachukua, kama ni mtu mwenye ulemavu wa uoni na usikivu ambaye anatumia hii lugha alama mguso, basi kila kitu kipo bure, anakuja kusoma bila kutoa kitu chochote. Lakini pia kama yule mtu ambaye yupo kama mimi anataka kujifunza hii lugha, utaratibu upo, unakuja kuchukua fomu. Ukishakuja kuchukua fomu, baadaye fomu ndio inajumuisha yale maelezo yote ya mule kwenye fomu, kuna kurejesha fomu na kuanza taratibu zote za darasa.
Swali linakuja ni kwa muda gani ama kwa kipindi gani ambacho mimi nitakaa darasani kujifunza hiyo lugha?
Kuna short course miezi 6, alafu kuna mwaka mzima ambayo iko long course.
Hofu inayokuja ni baada ya kujifunza, labda kuna cheti chochote ambacho nitatunukiwa na hiki kitakuwa ni kama uthibitisho wa mimi nimemaliza haya mafunzo.
Ukimaliza mafunzo tunatoa vyeti, na we mwenyewe pia ukimaliza mafunzo unapata kukaa, unaweza kwa sababu sasa kwa yule ambaye hana ulemavu huu, unaweza kusema mimi nasoma alafu inafanya nini au itanipeleka wapi? Huwezi kujua, unaweza wewe mwenyewe wewe kama wewe baadaye ukaja ukapata ulemavu huo, au kwenye familia pia anaweza akatokezea mtu mwenye ulemavu huo, unapata kusaidia jamii.
Suleiman, hapa labda ututoe hofu. Kuna yule ambaye mimi nataka kuja kujifunza lugha ya alama mguso, lakini swali kama alivyosema hapa ndugu Maimuna kwamba nimesoma na kwenda kuifanyia kazi wapi? Nisubiri labda mpaka nyumbani mtu apate changamoto kama hii, ama kuna sehemu, kuna taasisi, kuna mashirika ambayo naweza kwenda kukaa nikafanya kazi?
Asante sana ndugu mwandishi. Kwanza napenda kabla sijajibu swali lako in deep, manake napenda kuanza na hichi kwamba tunatakiwa tufahamu kwamba hapo mwanzo nilisema maana ya lugha alama kwamba lugha alama ni lugha ambayo kwamba wanatumia ndugu zetu wenye ulemavu wa uziwi, lakini lugha alama mguso wanatumia viziwi wasiona.
Kwa kumalizia, twende moja kwa moja kuangalia swala zima la hii taasisi. Tumezungumza mengi, lakini hatujui taasisi hii ipo wapi, inapatikana wapi.
Asante sana ndugu mwandishi. Kwa faida yetu sote wasikilizaji pamoja na watazamaji tayari. Kwanza jina la jumuiya yetu ya kituo, kwa sababu jumuiya ni jumuiya lugha alama mguso tayari, lakini kituo chetu ambacho kama kinashughulika na utoaji wa huduma za lugha alama mguso ni kama tunavyosema kwamba jina lake haswa linaitwa Mwembe Njugu Center for Tactile Signing Services. Mwembe Njugu Center for Tactile Signing Services. Kwa kifupi ni MCTS. Maanake ni kituo kinachoshughulika na masuala ya utoaji wa huduma lugha alama mguso kilichopo Mwembe Njugu tayari. Lakini Mwembe Njugu kipo Mwembe Njugu? Hapana. Mwembe Njugu ndio tulikoanzia na kamati tayari. Kwa hivyo tukaona jina tutumie hili hili, kwa sababu alokuja na wazo pia alipendekeza jina tutumie hili hili. Ila kwa sasa tunapatikana wapi? Makao makuu ya ofisi yetu sie yapo kijiji kimoja cha Jumbi tayari. Jumbi huku wilaya ya Kati na mkoa wa Kusini Unguja ndipo tunapopatikana tayari. Lakini pia tumesogeza huduma za karibu zaidi, kwa sababu mpaka sasa hivi watu ambao tumewapata wapo maeneo ya mjini, hatujafika vijijini, wapo maeneo ya mjini. Kwa hivyo hizi huduma tumezisogeza eneo la karibu zaidi na mjini, kutoka Jumbi mpaka Fuoni. Tuna tawi letu ambalo kwamba lipo Fuoni Mambo Sasa, na tunashirikiana na jumuiya ya wakalimani wa lugha ya alama Zanzibar Jualaza tayari. Kwa hivyo ndani ya makao makuu ya ofisi ya jumuiya ya wakalimani wa lugha ya alama Zanzibar Jualaza ndio tunapatikana na sisi jumuiya ya lugha alama mguso. Pale tuna tawi letu tayari. Kwa hiyo huduma nyingi tunazifanyia pale tayari. Kwa hivyo mtu anaweza akaja katika jumuiya ya wakalimani wa lugha alama Zanzibar Jualaza akaulizia pale, jamani, nina shida ya kukutana na jumuiya ya lugha alama mguso au wanakamati wa lugha alama mguso. Kwa pale atakaribishwa tayari na atapokewa na mkuu wetu tayari wa jumuiya, lakini pia vile vile tutaonana naye, ofisi ipo, tutaweza kuzungumza naye pale na kutoa huduma pale pale.
Naam, ataweza kutoa huduma pale pale. Kwa kumalizia, tuje sasa kwako ndugu Maimuna, tuangalie wito wako kwa jamii pamoja na mashirika binafsi katika swala zima la hii lugha ya alama mguso.
Wito wangu kwa wanajamii, kwanza tunaenda kwa jamii kiujumla, kwa wazazi au walezi tuna imani kubwa kwamba hawa watu wenye ulemavu wa usikivu na uoni wapo. Kwa hiyo wito wangu, naomba kwanza tusiwafiche ndani, tuwatoe, huduma zipo na haki zao pia zipo, waweze kuja kupata haki zao za msingi kama wanavyopata watu wengine. Pia na wao wenyewe wazazi waweze kulipokea hili swala, sio kwa kukaa kwa kuwaficha ndani. Pia na wao wenyewe watoto wenye ulemavu huu wa uoni na wasikivu waweze kukaa wakajikubali na waweze kuendelea katika pirika zao kama kawaida. Pia wito wangu kwa serikali, tunaiomba serikali iweze kutambua kama inavyotambua kama kuna watu wenye ulemavu wa usikivu au viziwi, basi pia waweze kutambua kama kuna watu wenye ulemavu wa uoni pia wanahitaji na wao haki zao za msingi. Kwa wakalimani wa lugha alama mguso waweze kupewa kipaumbele kwa kukaa kukalimani ili kukaa kuwasaidia hawa watu wenye ulemavu wa uoni.
Kwako Suleiman.
Kwangu mimi cha kuongezea naweza kusema kwamba kwanza, wakati nilipotambulisha jumuiya nimesahau kutaja barua pepe yetu ambayo kwamba tunapatikana. Barua yetu pepe tunayotumia sasa hivi ni MCTS, kwa maana ya kifupi la kituo kwa herufi ndogo MCTS znz@gmail.com. Hiyo ndio email yetu ambayo tunatumia. Lakini nipende kuchukua fursa hii kwa kuongeza machache kwamba jamii tayari, lengo letu sisi ilikuwa ni kutoa elimu kwa jamii. Kwa hivyo tunaiasa na kuitolea ushauri jamii kwamba inatakiwa ipate uelewa kuhusiana na hili jambo Iwe na mwamko tayari. Na kama wewe mzazi, wewe kijana unayetuangalia hapo sasa hivi, unajua mimi mtu huyu ninaye au namjua yupo sehemu fulani, lakini unajua kama nimemficha au nimemjua kama kafichwa, basi tunaomba ushirikiane na sisi ili uweze kumfichua mtu huyu na aweze kupata haki zake za msingi, kwa sababu hawa wana haki tofauti za kupata. Wana haki ya kupata mawasiliano, habari, kupata haki ya vitu vingine ambavyo kwamba sisi binafsi tunavipata tayari. Kwa hivyo mzazi kama kamficha anakuwa anakosa ile haki, hata kutoka nje anakuwa hatolewi, kwa sababu mzazi anamficha, anamuona kama mimi huyu nikimtoa nje watu watamcheka, watanikejeli kwa sababu ya mtoto wangu. Au mzazi mwingine anaweza akaona kama ni laana hii nimepewa na Mwenyezi Mungu, basi mimi nishachoka na achana naye, mimi naiweka, niacha mtu akae ndani. Hapana, tunakushauri kwamba mzazi, mtoto unaye, kijana unaye, ndugu unaye, kaka unamjua, basi tunaomba ushirikiane na sisi kamati au jumuiya ya lugha alama mguso ili tuweze kumtoa huyo kijana na aweze kupata haki zake za msingi. Vile vile napenda kuchukua fursa hii kuishukuru serikali tayari, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kutuunga mkono katika jambo hili, lakini vile vile kuonesha mashirikiano tayari. Tunashirikiana na serikali kupitia idara ya watu wenye ulemavu Zanzibar, ofisi ya makamu wa kwanza wa rais, lakini vile vile tunashirikiana na Baraza la Taifa la Watu wenye Ulemavu tayari, lakini vile vile taasisi nyingine tayari, lakini vile vile fursa ambazo kwamba sasa hivi rais wetu wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi amezitoa kwa watu wenye ulemavu, tunaziona. Ametoa fursa mbalimbali, fursa za ajira tayari, lakini fursa za kusoma pale sasa hivi katika mamlaka mafunzo ya amali Zanzibar wamepewa fursa watu wenye ulemavu wanajifunza mambo ya kompyuta, mambo ya ufundi na vitu vingine tayari. Kwa hiyo tunashukuru serikali kwa kutuunga mkono, lakini pia tunaiambia isichoke kushirikiana na sisi, maanake ile nguvu ya kushirikiana na sisi iongezeke, ili hawa watu wenye ulemavu nao waonekane ni watu wenye uwezo na ni watu wa kawaida na kama tulivyo sisi. Naam.
Naam, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na hapa ndiyo tumefikia tamati ya kipindi chetu maalumu. Tulikuwa nao wakalimani wa lugha ya alama, lakini pia lugha ya alama mguso, ndugu Maimuna pamoja na Suleiman tulikuwa nao, na bila shaka wametupa elimu mzuri na ya kutosha kuhusiana na kuwatambua hawa watu wenye tatizo hili la uoni pamoja na usikivu. Bila shaka tumewatambua vizuri, lakini pia taasisi yao tumeitambua pamoja na kituo chao wanatoa mafunzo. Na wewe kama ni mmoja miongoni mwa wale ambao wamevutiwa na hiki ambacho tumekizungumza hapa, unao nafasi ya kufika hapo na kwenda kujiunga ili uweze kupata mafunzo haya. Mimi langu jina naitwa Masudi bin Ali, nikushukuru sana wewe mtazamaji wetu mpendwa. Nikwambie kama bado hujasubscribe ni wakati wako sasa kuweza kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili wa kwanza kupata video zetu. Lakini pia unayo nafasi ya kutembelea ukurasa wetu wa Facebook kwa kuandika Jai TV. Lakini usisahau nyuma kamera ni Khairat Nasoro pamoja na Nora Salum, lakini pia mwongozaji wetu ni Khadija. Tukushukuru sana, tukutakie kila la kheri na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.